Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Embassy TV. Tumerudi tena katika studio zetu za Embassy Home of Champions na tunaendelea na mahojiano yetu na Bwana Evans. Karibu tena Bwana Evans. Na kwa ufupi, ni nini kilikufanya upende wanahabari ama uandishi wa habari ama kwa lugha nyingine utangazaji? Nini kilikuvutia haswa ukasema utaweza kuwa mtangazaji? Na hii ndoto ya kuwa mtangazaji ilikujia ukiwa na umri wa miaka ngapi?
Kweli ndoto ya utangazaji ilikuja kitambo sana nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa napenda sana kutazama vinaendelea duniani, kwa hivyo ikanivutia sana, ndiposa nikatamani siku moja niwe mwanahabari. Na mimi huona wanafunzi baada ya mtihani kila mmoja anasema kile ambacho anatamani kufanya, lakini baada ya masomo hafanyi hivyo. Mimi nilipoanza ni wanahabari ambao uliniingia, na mpaka wa sasa nasema kwamba mahala ambapo nimefika, kile ambacho nafanya namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ni kumaanisha tangu utotoni ulipenda kazi ya uandishi wa habari.
Nilipenda kazi ya wanahabari na nilikuwa nikitizama runinga, na pia unajua kama kawaida kwa njia moja au nyingine unatamani pia wewe uweze kusikika kwa redio na pia uweze kutazama kwenye runinga pia, hiyo inachochea. Ndiposa pia naweza sema ilichangia pia, mbali na yale ambayo nimezungumzia, pia hali ya kuweza kuongea kwa redio, ukizungumza na watu, kutazama kwenye runinga kama hii Embassy TV, basi ikawa kwamba inanivutia sana, natamani kuweza kuonekana.
Wakati ulikuwa kijana mchanga, ni mtangazaji yupi ambaye alikuvutia sana ikawa unatamani siku moja uwe mtangazaji kama fulani wa fulani? Nani alikuvutia?
Kweli kama kawaida, kama mwanadamu lazima kuna kitu ambacho kinakuvutia, unakuwa na mvuto fulani. Huwezi amka tu leo useme unataka kitu fulani bila kuangalia, bila kudanganya na kwenda mbali. Nilipokuwa nikitazama runinga nilimpenda sana mtu mmoja anakwenda kwa jina Nimrod Taabu. Nimrod alikuwa ananivutia sana. Nilikuwa nikitizama runinga jinsi anavyotangaza habari pale, ikawa inanivutia sana, na kweli yule ambaye alinivutia zaidi nasema kwamba ni Nimrod Taabu, ambaye kwa sasa yuko katika kituo kimoja ambacho kinajulikana zaidi humu nchini.
Nimrod Taabu akawa amekuvutia na labda akawa your mentor.
Kweli.
Kando na talanta ama kipaji, kuna vyuo vya kusomea wanahabari. Sijui Bwana Philip, baada ya masomo yako ya high school pale secondary school, baadaye uliweza kujiunga na chuo na kusomea uandishi wa habari ama ulimaliza form 4 ama mahali popote pale ulifikisha masomo yako kisha ukajiunga na wanahabari?
Mimi kama Ivan naweza sema kwamba baada ya shule yangu ya msingi nikajiunga na shule ya upili, na pia itakuwa njia moja, nitazungumzia labda hiyo baadaye katika hali ya kutoa wasia kwa wale ambao wanatamani kuweza kuingia katika tasnia nzima ya wanahabari. Si kwamba nilisoma katika shule ambazo zinajulikana sana. Shule ya msingi nilienda ile day school, shule ya upili nimekuwa day school, na baada ya pale nilisoma hapa nyuma yetu tu, manake nilikuwa Jordan College of Technology ambayo iko Thika. Kwa hivyo pale ndipo ambapo nilisomea, japo wakati huo ilikuwa Nairobi pale branch yake, lakini baadaye ikaweza kuletwa Thika. Lakini nilianzia pale, nilisoma Jordan College of Technology, nikafanya Journalism and Mass Communication ikiwa ni diploma, na bado nasonga kwamba wakati ukifika najua kwamba nitakuwa naenda juu na juu zaidi. Kwa hivyo nimesomea hapa Thika ikiwa ni Jordan College of Technology.
Naam, Bwana Evans, sekta ya uandishi wa habari ama utangazaji, kupata kazi sio rahisi vile, kwa maana ni industry kubwa, lakini opportunities zake zinakuwa limited. Baada ya kufanya journalism pale Jordan, ilichukua muda wa miaka ngapi ama siku ngapi ili ukaweza kupata kazi?
Nafurahia sana manake ndio jambo ambalo mimi huzungumza na wanafunzi wengi ambao wameingia katika taaluma nzima ya wanahabari, nikiwa nawapasha kwamba kweli ukiangazia humu nchini hakuna ile ambayo ni rahisi, hakuna ile ambayo utatoka shuleni na utarajie kwamba Utaanza leo na uingie katika hali ya wanahabari. Nilikuwa juzi nikiwa naangalia kwenye mtandao, kituo kimoja kikawa kwamba kimehitaji mwanahabari, na baadhi ya yale ambayo wanataka requirements, wanasema kwamba experience ya miaka 5. Nikawa najiuliza, je, sasa huyu usipompatia nafasi atatoa wapi ujuzi wa miaka 5? Kwa sababu hawa wale ambao wameenda kidogo wanataka huo ujuzi wa miaka 5, na inakuwa tatizo kwa wengi ambao ndio wamemaliza shule kuweza kupata huo ujuzi wa miaka 5. Lakini kwa mimi pia ilikuwa ugumu, manake nilisomea Nairobi. Baada ya pale nikawa kwamba natafuta kazi ikawa ngumu, nikaingia katika hali ya kazi ya mjengo nikafanya, lakini bado nikaona kwamba imekuwa hali ngumu. Unajua mjini lazima uwe na kipato kizuri. Kwa hivyo nikaondoka, nikarudi nyumbani, nikakaa nyumbani kidogo na nikazungumza na mzazi wangu, nikamwambia sasa nitaanzia wapi? Akaniambia sasa unajua lazima ujikimu. Kwa hivyo nikatafuta pikipiki, nimeendesha pikipiki miaka 2, ikiwa ni mjini Kitale. Nikawa kwamba kazi tu, kwa sababu sasa nimejaribu kutafuta wanahabari inakuwa tatizo, lakini sikukata tamaa. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu, wakati fulani baada ya miaka 2 nikaona kwamba ni vyema niweze kutuma ombi la kuweza kupata kazi katika kituo kimoja mjini Kitale, na nikaweza kutuma pale, na baada ya pale nikaitwa niende interview. Nikaenda interview, wakaniambia basi umekuja, lakini utaanza na ile internship. Manake unajua kuingia kazi ikawa tatizo. Wakaniambia utaanza na internship ya miezi 3, then tutaona kazi yako iko vipi. Kwa hivyo miezi 3 nikafanya, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni kama mipango yake ilikuwa imefika. Baada ya pale kukawa na mass exit katika kampuni ambayo nilikuwa, watu wakatoka, watu wengi sana, watu wakatoka, watu wakakwenda sasa nje, na wakaniuliza, je, uko tayari kufanya kazi? Nikasema niko tayari. Kwa hivyo ilikuwa tu baada ya miezi 3 na nikaingia pale nikafanya kazi kwa miaka mingine 3 maeneo yale Kitale. Baada ya pale basi nikasonga nikakuja mjini Eldoret, sasa nikapata katika kituo cha Sayare na tupo pale tunaendelea. Kwa hivyo haikuwa kazi rahisi, si kwamba nilitoka shuleni tu na nikapata kazi, lakini unajua kama hali ya mwanadamu lazima ujitume. Kwa hivyo baada ya pale nikaweza kujituma na nikapata kazi pale. Kwa hivyo ni vizuri niweze kuzungumza na wale ambao wako pale wanatazama, ni kwamba mambo yote hayakuji tu jinsi tunavyotarajia, na siwezi nikasema kwamba kazi haipo katika taaluma hii ya wanahabari. Maanake unajua ndugu yangu, unapata watu wengi wanakata tamaa, wanasema vituo vya redio ama runinga ni ngapi, lakini tukipiga hesabu hapa mahali ambapo tupo, wewe upo, wewe unafanya kazi ya mahojiano, huwezi ukafanya mahojiano na uko kwa kamera. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna mtu wa kamera, baada ya kamera kuna technical person ambaye anakusaidia. Kwa hivyo unapata kwamba kwa kipindi kimoja kinaweza kikawa kwamba na watu watano. Kwa hivyo kazi ipo, ni kumwaminia Mungu na kujituma na kila kitu kinakuwa sawa.
Right, Bwana Evans. Evans anayo historia ngumu na ngumu zaidi. Umenikumbusha na mimi baada ya kufanya wanahabari it took 8 years nikiwa mchuuzi wa mboga, nikiwa mwana boda boda, nikichapa mjengo, na pia tumeweza kufahamishwa na Bwana Evans kuwa alianza na mjengo, kisha akajiunga na boda boda, alafu baadaye akajiunga na kituo cha habari.
Kweli. Kweli.
Na pia shukrani sana kwa kutoa wosia wako kwa wale wachache ambao katika industry ya journalism na wako pale karibu kukata tamaa. Sijui ukiwa pale Sayare FM ni kipindi gani unafanya?
Swali nzuri kaka, manake katika kituo cha Sayare niko na vipindi kadhaa ambavyo nafanya, na pia ni njia mojawapo nizungumze pia na vijana ambao wako katika taaluma hii ya wanahabari. Unajua wengi wanatamani kwamba waonekane ama wasikike kwa redio. Mwingine anasema mimi siwezi nikaonekana kwa TV, mimi siwezi enda kwa redio, mimi nataka tu TV, kwamba unakwama katika sehemu moja. Nataka niwashauri kwamba ni vizuri unafanya sehemu zote. Kwa mfano mimi nilipoingia katika kituo cha Sayare niliitwa niweze kuingia kwenye runinga na nilikuwa upande wa kamera, Ambapo nilikuwa nahakikisha kwamba mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanasimama nyuma ya kamera. Kwa hivyo nilipoitwa pale tukafanya kazi. Baada ya muda wakauliza, je, kuna mtu ambaye anaweza akafanya kipindi kwenye redio? Ikawa kwamba mimi pia kwenye redio niko sawa. Wakauliza, je, kuna mtu ambaye anaweza akafanya mahojiano kwenye runinga? Wakapata kwamba pia mimi ninaweza nikafanya. Kwa hivyo nataka nizungumze kwamba ni vizuri unajaribu vitu vyote, usiwe kwamba mimi nataka tu niwe kwa TV, mimi nataka niwe kwa redio. Kwa hivyo katika kituo cha Sayare mimi nipo na kipindi ambacho ni mahojiano kama haya. Tunazungumzia masuala ambayo yanajiri kitaifa na pia kimataifa. Kinakwenda kwa jina Jukwaa la Gumzo. Jukwaa la Gumzo ni kipindi ambacho tunazungumza na wanasiasa, tunazungumza na wale ambao ni mawakili kuhusiana tuna masuala mbalimbali ambayo yanajiri. Na ukija pia upande wa kamera nafanya na masuala ya editing, alafu pia kwenye redio nipo na vipindi viwili, maanake Jumapili kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku tunaungana kwenye kipindi ambacho kinakwenda kwa jina Weekend Drive Jumapili, alafu pia siku ya Wednesday tupo na Tusemezane, ambapo pale pia tunapiga rumba ambayo ni gospel rumba. Kwa hivyo kwenye redio vipindi viwili, saa 3 mpaka saa 6 Wednesday Tusemezane, alafu pia kwenye runinga tupo na Jukwaa la Gumzo na Jumapili Weekend Drive. Kwa hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo nafanya na pia vingine vingi. Hali ya spoti pia nipo inakwenda kwa jina Sayare Viwanjani, ambayo inafanyika kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 usiku na pia saa 3 asubuhi. Kwa hivyo ni baadhi tu ya mambo ambayo tunafanya kuhakikisha kwamba watu wanapashwa na pia tunaeneza Injili.
Shukrani sana. Na kuna mtazamaji ambaye anaomba uintroduce kipindi chako pale katika fanya ka introduction kidogo ili waweze kutambua kwa mtangazaji wao yuko hewani ndani ya nyumba ya Embassy TV.
Sasa sijui anataka nifanye intro ya kipindi gani?
Chochote kile.
Chochote kile.
Yeah.
Okay, kwenye runinga manake nikiingia wanaweza pia wakatazama baadhi ya vipindi kwenye mtandao wangu wa YouTube, inakuwa ni Ivan Vodohi. Utaona vipindi ambavyo nimefanya kwa hiyo mtazamaji. Kwa hivyo pale tunasema naam, ujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinakupasha yanayojiri kitaifa na pia kimataifa. Ni kipindi ambacho kinakuletea ufahamu wa mambo ambayo yanazidi kujiri. Hiyo ni kwenye runinga ambapo tunasema Jukwaa la Gumzo. Lakini kwenye redio pia Weekend Drive. Kwanza nashukuru nilipokuwa kanisani hapa Ambassadors, niliona kwamba kibao kiliweza kuchezwa na ni kibao ambacho mimi huanza nacho. Mimi ni nani? Kati ya wale wengi waliokuwa wakiomba, mimi ni nani wamenijibu? Kwa hivyo wakati mwingine tunaulizana maswali kwenye kipindi, tunaambia Mwenyezi Mungu, mimi ni nani? Na mpenzi msikilizaji wa Sayare Radio 98.7, tunasema kwamba karibu kwenye Weekend Drive. Kumbuka kwamba ni awamu 5 nzito. Awamu ya kwanza kama kawaida tutakuwa tunaingia kwenye area check. Unatupata ukiwa wapi?